أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu wa arda sana 61. Tunaishi na khalifa wa pili, khalifa wa tatu ambaye ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Baada ya kutazama namna gani alipewa utume, namna gani alipewa uongozi, yani ukhalifa kwa mujibu wa Uislamu, na yaliyojiri katika mazingira hayo, leo tunaingia nukta nyingine ya Uthman ibn Affan, kuzungumza kwa ukamilifu ile jina lake, historia yake kwa ufupi, na baadhi ya fadhaili ambazo zinamhusu yeye Uthman ibn Affan. Kwa hiyo tunaondokea al-mabhathu thani, Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu fi suturi, historia fupi kwa Uthman ibn Affan. Anasema ismuhu wa nasabuhu, jina lake na nasabu yake. Huwa Uthman ibn Affan, yeye ni Uthman babake al-Affan ibn Abil As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Fahuwa yaltaqi ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi Abd Manaf. Kwa hiyo baba wa Uthman ni Affan. Affan yeye ni mtoto wa Umayya. Kabla Umayya kuna Abul As na Abdu Shams, Abdu Manaf. Abdu Manafi ndiye babu ambaye wanakutana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama upande wa mama yake Ummu Uthman ibn Affan ni Arwa bint Qurais ibn Rabia. Arwa bint Qurais bin Rabia. Wajaddatuhu, na bibi yake Uthman ibn Affan, Ummu Hakim bint Abdul Muttalib, ammatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi yake anaitwa Ummu Hakim. Ummu Hakim ni bint Abdul al-Muttalib. Al-Muttalib ndo babake Muhammad, babu yake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa mzee Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo huyu anakuwa ni ammatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni shangazi yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ni ndugu na baba yake. Laqabuhu wa kunyatuhu, lakabu yake alikuwa akiitwa wakati wake na kunia alikuwa nayo. Anasema luqiba bidhinnurain. Uthman ibn Affan alipewa rakabu ya Dhinnurain li'annahu, kwa sababu yeye Uthman ibn Affan tazawaja binta an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama Ruqayya, yeye alimuoa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambaye ni Bi Ruqayya. Falamma tufiyat, alipofariki Bi Ruqayya, tazawaja ukhtaha Umma Kulthum, alikuja kumuoa ndugu yake huyu Ruqayya ambaye alikuwa akiitwa Ummu Kulthum. Kwa hiyo huyu amebahatika kuoa watoto wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndio maana akaitwa Dhinnuraini, mwenye nuru mbili. Nuru ya kwanza Ruqayya, nuru ya pili ni ya huyu Bibi Ummu Kulthum. Kwa hiyo ameitwa Dhinnurain, lakabu yake chanzo chake ni hicho. Wa kunyatuhu, na kunya ya Uthman ibn Affan akiitwa Abu Abdullah, Abu Amri, yote hayo anaitwa Abu Abdullah au anaitwa Abu Amri. Aslama qadiman ala yadi Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ameslimu zamani, katika watu wa mwanzo mwanzo kusilimu ni yeye. Hajara ila al-Habashat thumma ila al-Madina, waliohajiri kwenda Uhabeshi hijra ndogo, basi Uthman ibn Affan alikuwa miongoni mwa hao, kisha baadaye akahama kuelekea Madina. Huyu ndio Uthman ibn Affan, upande wa baba yake, mama yake, pia bibi yake, na majina ambayo alikuwa akiitwa wakati akiwa hai hapa duniani. Dhinnuraini ni bahati kubwa aliyobahatika kupewa. Mke wa pili baada ya Ruqayya aliyefariki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Uthmani akiwa na huzuni sana, hali yake kuwa dhoofu. Akamwambia Uthmani, una nini? Hofu yako kwamba huzuni kwamba umefiliwa ndio unakuwa na huzuni kama hivi? Asema hapana, huzuni yangu kubwa ni kwamba ule ukaribu na wewe kwa ukwe kupitia Ruqayya ndio ushaondoka. Sina huzuni kuondoka Ruqayya, lakini ule musahara ule kuwepo kupitia Ruqayya haupo tena. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, achana na ile Uthman na kuozesha mwanangu mwingine ambaye ni Ummu Kulthum. Basi akaweza kumwozesha Ummu Kulthum. Kwa hivyo alipata watoto na hawa ni hawa wafuatao kama anavyozungumza mwandishi wa kitabu hichi. Anasema azwajuhu wa auladuhu, wakeze Uthmani ambaye aliwahi kuoa hapa duniani kabla kufa kwake na watoto wake. Amma azwaju Uthman, ama upande wa wake wa Uthman ibn Affan, Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Ummu Kulthum bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, Fakhitatun bintu Ghazawan, Ummu Amri bintu Jundub, Fatimatun Alwali bintu Alwalid ibn Abd Shams, Ummu al-Banina bintu Uyayna, Ramlatu bintu Shayba ibn Rabi'a, na Nailatu bintu al-Farafisa. Nailatu bintu al-Farafisa. Hao ni wakeze Ambapo ukiona idadi yao wanafika idadi yao ni watu 8. Je, alioa wake 8? Sheria haituruhusu, ni wake 4 mwisho. Kwa hivyo ni wazi kwamba si kwamba wote walikuwa kipindi kimoja. Kama tulivyoona Ruqayya alifariki kisha baadaye kamuoa Kulthum na mfano kama huo. Auladu, watoto wake, adhukur, kwa upande wa wanaume ni Abdullah, Abdullah al-Asghar, Abdullah, na kuna Abdullah mwingine anaitwa Abdullah al-Asghar aliyofuata, Khalid, Aban, Omar, Said, Abdul Malik, Amru na Ambasa. Hao ni watoto wake wa kiume. Abdullah, Abdullah al-Asghar, Khalid, Aban, Omar, Said, Abdul Malik, Amru, Ambasa. Amma al-inath, watoto wake wa kike, Maryam, Ummu Said, Aisha, Maryam ukhra, ni Maryam mwingine, Ummul Banin, na mwingine anaitwa Ummul Banin. Hawa hawakuwa na utata kama tulivyo sisi leo. Yawezekana wewe una mke zaidi ya mmoja, huyu akazaa mtoto akamwita Maryam na yule pia akamwita Maryam vile vile, wote wakawa Maryam, lakini mama tofauti, baba ni wewe mmoja. Na ikitokezea baba mmoja mama mmoja, basi anaitwa Abdullah, Abdullah al-Asghar, Abdullah mdogo, na maana baadaye kafuata huyu. Wote ni watoto wake yeye mwenyewe. Fadluhu, fadhila zake Uthman ibn Affan, anasema an Abdurrahman ibn Samura qal jaa Uthman ibn Affan ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja Uthman ibn Affan kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama bi 1000 dinarin fi thawbihi, ana dinari 1000 kwenye nguo yake. Dinari 1000 ni pesa nyingi sana hizo, akiwa amezifunga kwenye nguo yake. Hina jahaza an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pale ambapo walipokuwa Mtume Muhammad sallama ameandaa jeshi al-usra, alikuwa kaandaa jeshi la al-usra. Usra ni ghazwati Tabuki, ilikuwa ni vita vya Tabuki, vimeitwa al-usra. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Baada ya kusikia upande wa Shamu maadui wanajipanga kwa ajili ya wao kuja kuvamia, hapana budi sasa kiushauri katika shura, tusisubiri watuvamie hapa, sisi tuwaelekee waliko. Kwa hiyo ikabidi Mtume akakusanya jeshi kwa ajili ya kuwatangazia watu waelekee huko. Sasa kipindi hicho ilikuwa Madina ina hali mbaya sana ya ukame, ukame ambao umekuwa kwa muda, jua kali, hali imekuwa ngumu kwa watu. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzito sana. Ndipo pahala ambapo palipotokezea wale watu watatu waliokiri ukweli na wakadhibia hapa duniani, na wengine wakashindwa kukiri ukweli, ikawa sasa adhabu yao ni milele akhera kuliko hapa duniani. Hawakuwa na toba tena. Waliokubali walikiri makosa yao walisamehewa, kina Kaab na wengineo. Ilikuwa ni katika vita hivi ndio maana jeshi al-usra, jeshi la wakati uzito uzito sana. Katika kipindi hicho chenye dhiki kubwa na hali ngumu, Uthman ibn Affan ni mtu pekee aliyotoa kiwango kikubwa cha fedha kuwezesha wanajeshi watoke pale waende kupambana na makafiri huko Sham. Uthman ibn Affan katoa fedha nyingi sana, akaziweka kwenye nguo yake. Fasabbaha fi hijri nabii sallallahu alaihi wasallam, zile fedha akaja kuzimimina kwenye goti au paja la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuqallibuha, Mtume Muhammad salama akawa anazigeuza geuza zile fedha dinari 1000. Dinari 1000 ni pesa nyingi sana, hasa kwa wakati wetu wa leo. Maana hizo ni vipande vipande vya dhahabu ambavyo hesabu yake inakwenda kwenye 1000. Ni pesa nyingi sana hizo. Kama anazigeuza geuza, wa huwa yakulu, alikuwa anasema ma darra ibn Uthman ma amila ba'da al-yawm, ma darra ibn Affan ma amila ba'da al-yawm, yuraddidu dhalika mirara. Anasema hakuna cha kumletea dhara ibn Affan, yani Uthman ibn Affan, baada kwa kile alichokifanya baada ya leo. Subhanallah. Maneno haya yalikuwa yana ishara kuonesha kwamba Uthman ibn Affan kwa tendo lake hilo na kauli yenye ishara njema kwa Mtume salama kwake yeye ni kwamba sa Uthman ibn Affan ni mtu wa peponi tu. Kwa kauli hii, kwa kitendo alichokifanya leo hichi, hakuna tena cha kumletea dhara Uthman ibn Affan. Hiyo kauli ametoa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena hakuitoa mara moja. Faraddada yuraddidu dhalika mirara, akirejea rejea maneno hayo mara nyingi zaidi. Alhadith akhrajahu Ahmad fi al-Musnad wa fihi kathiru min abi min kathiru ibn Abi ibn Ubay maula Abdurrahman ibn Samra huwa majhul wa qad hasanahu al-Alama Albani fi Mishkat al-Masabih. Albani anasema pamoja kwamba kuna ila, lakini anasema hadithi hiyo ni sahihi na ameingiza kitabu chake cha Mishkat al-Masabih. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu qala, kutoka Abi Musa al-Ash'ari Allah muradhi anasema istaftah Uthman ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala, Uthman ibn Affan alibisha hodi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili aweze kufunguliwa. Faqala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema iftah lahu, mfungulieni mlango. Istaftaha Uthman ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Uthman ibn Affan alibisha hodi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema iftah lahu, mfungulieni huyo mlango. Alipofunguliwa tu akasema wabashirhu biljanna ala balwa takun, mbashirieni pepo Uthman ibn Affan ala balwa takun, juu ya mtihani ambao utakuja kuwa. Kwa maneno ya kwanza na ya pili yanazidi, ya pili haya ndio yanazidi kuweka wazi zaidi. Mbashirieni pepo, Mtume anasema bashirieni pepo, mwambieni ana pepo huyo, pepo ni yake, Allah ashamwandikia pepo huyo kwa mtihani ambao utakuja kutokea. Yani Uthman ibn Affan kabashiriwa mapema atakufa kupitia mtihani, na hiyo ndio pepo yake. Siku zote Uislamu, wewe ishi katika mazingira ambayo Allah ameelekeza, fanya maombi kila nyakati, asubuhi, jioni na mfano kama huo. Wallahi alazim, basi likitokezea kukusibu balaa kwako, usiseme au mimi dua ile haikusaidia. La, Allah akitaka kunyanyua daraja kubwa utakaipata peponi, basi lazima akutahini. Kwa hiyo kule na kwako ni mtihani. Kwa hiyo kitendo cha aliposema ma dharra ibn Uthman ibn Affan ma amila bada al-yawm, haina maana kwamba hatokutwa na mitihani. Haa, kwa maana yeye hakuna tena baada ya hichi cha leo alichokifanya cha kumfanya yeye aikose pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kitachofuata ni daraja tu kuinuliwa kwa kumpa mitihani zaidi, aipate daraja kubwa basi. Kwa hiyo sasa mfungulieni na mbashirini pepo kwa mtihani ambao utakuja kuwa. Hadithi muttafaqun alayhi, sahihu al-Bukhari Kitabu al-Manaqib, bab Manaqib Uthman ibn Affan, hadith nambari 3695. Sahih Muslim pia kitabu Fadail Sahaba, babu min fadaili Uthman ibn Affan, hadith nambari 2403. Huyu ndo Uthman ibn Affan, na hivi ndivyo ambavyo Mtume Muhammad sallallahu amemweleza. An Anas radhiallahu ta'ala anhu qala sa'ida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Uhuda, Mtume Muhammad sallallahu aliupanda mlima wa Uhudi. Wa ma'ahu Abu Bakari, akiwemo na Bakari katika mlima huo, wa Umar na Umar, Uthman na Uthmani. Farajafa, ule mlima ukatikisika. Faqala, Mtume akasema, uskun Uhud, tulizana we Uhudi. Falaysa alayka illa an-nabiyyu, hakuna juu yako isipokuwa ni mtume, wa siddiqu, na yuko Siddiqi, wa shahidani, na wapo mashahidi wawili. Hakuna shaka alikuwa juu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Siddiqi Abubakar Siddiq, na mashahidi wawili ambaye ni Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan, kama walivyokuwa. Alichukua nafasi ya Bakari, Umar, kisha Uthman. Kwa hiyo mashahidi wawili ni Umar na Uthman. Umar kauliwa, Uthman kauliwa. Hawa ni mashahidi wawili. Amesema haya hajatokea haya yaliyotokezea, ni bishara ya kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu hawa. Ni watu wema, watu wa kheri. Huna vya kuwafanya ukasema ni watu wa shari. Wewe unayosema ni nani? Subhanallah. Na unatabu kusema, lakini ni wazi kwa maarifa haya, atakayesema Omar na Uthman watu wa motoni, basi inaonekana yeye ndio mtu wa shari, si mtu wa kheri. Vipi uthubutu kusema haya wakati kinywa cha Mtume Muhammad salama kimetamka kwamba hao ni watu wa peponi, mashahidi kwa maneno mbalimbali? Historia inashuhudia hivyo. Nafasi walizozikamata baada ya mtume kufariki ni wao. Leo wewe useme haya kwa lipi na kwa upenyo gani? Basi inawezekana wewe ndio mwenye mashaka, sio hawa watu. Hadithi mutafaqun alayhi aidan, Bukhari na Sahih Muslim wote wanazo hadithi hizo. Anasema wa an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, anasema kharaja ilaina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alitujia sisi, katokea sisi Mtume sallama dhata yaumin, siku moja. Faqala, akasema raaitu anifan kaanni u'titu almaqalida walmawazina, nimeona muda si mrefu kana kwamba mimi nimepewa almaqalid, mafatihu, lahu maqalidu samawati wal ardh, yeye ndio mwenye hazina ya mbingu na ardhi, mwenye funguo. Wal mawazina, nimepewa mizani. Fa amma almaqalidu fahiya almafatihu, maqalidi manake hizo ni funguo. Fawudiat fi kifatin, fawuditu fi kifatin wa wudiat ummati fi kifatin. Kwa hiyo mimi nikawekwa katika upande wa mzani mwingine na umati wangu ukawekwa katika upande wa mzani mwingine, upande mwingine wa mzani. Farajahtu bihim, umati wote mimi nikawainua, mimi nikawa mzito akawa wepesi, nikawainua. Thumma jia bi Abi Bakarin, kisha akaletwa Abubakari, farajah bihim, naye Abubakari akawainua, akawa ni mzito zaidi kuliko wao. Thumma jia bi Umara, kisha akaletwa Umar, farajah bihim, akawainua, kwa maana akawa mzito akawa wepesi. Thumma jia bi Uthmana, kisha akaja Uthmani, farajaha, naye pia akawa ni mzito, akawainua wote, yakawa upande wa pili. Nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nimepewa maqalidi wal mawazin, hazina pamoja na mizani. Ama almafatihu fa almaqalidu fa hiya almafatih, maqalidu maana yake mafatih. Mimi fawdi'tu fi kifatin wa udiyat ummati fi kifatin, Nikaweka upande wa pili wa ule mzani, ile mizani ile ambayo alipewa, amewekwa huku, umati wake wako upande mwingine. Akauinua umati wake wote. Akawekwa Bakari akauinua umati huo, akawekwa Omar akauinua umati huo, akawekwa Uthman ibn Affan akauinua umati huo. Wao wakaonekana wao ni wazito. Thumma rufi'at, kisha kaondoshwa. Faqala lahu rajulun, akasema mtu mmoja kumwambia Mtume Muhammad sallama, fa aina nahnu, sisi tutakuwa tuko wapi? Qala antum haithu ja'altum anfusakum, nyinyi mtakuwa kwa namna mlivyozifanya nafsi, mlivyoweka nafsi zenu. Tutakuwa wapi sisi? Antum haithu ja'altum anfusakum, nyinyi mtakuwa pale nyinyi mmeziweka nafsi zenu. Hawa wameonekana bishara tosha, wamefanikiwa. Sisi tutakuwa wapi? Nyie mtakuwa katika hali ile ambayo mmeziweka nafsi zenu. Mtakavyojitahidi kufanya vizuri basi, mkikosea basi, lakini hawa daraja yao ni hiyo. Hadithi akhraja Ahmad fi al-Musnad fi Abdullah bin Marwan majhul, wal hadith sahahu Sheikh Ahmad Ashakir, hadith nambari 5469. Wa min alamati nubuwa, na miongoni mwa alama za utume ambazo zilikuwa zikidhihiri kwa mtume, ni mtume kwa Uthman ibn Affan. Anasema wa an Murra ibn Ka'bi, kutoka kwa Murra ibn Ka'bi radhiallahu ta'ala anhu qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru alfitana, nimemsikia mjumbe wa Allah akizungumzia kuhusiana na mambo ya fitna, mitihani. Faqarrabaha, akaikurubisha. Famarra rajulun, akapita mtu mmoja, muqanna'un fi thawbin, mtu huyo amejifunga nguo katika uso wake. Law kana Abu Ubaida bin Jarrah hayyan, sorry, muqanna'un fi thawbin, faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pale pale akasema Mtume Muhammad sallama, hadha yawmaidhin ala alhuda, huyu siku hiyo ya fitan atakuwa katika uongofu, waliokuwa kinyume chake watakuwa katika shari. Yaqulu Murra bin Ka'bi, anasema Murra bin Ka'bi, faqumtu ilayhi, nikasimama kumwangalia yule mtu nani? Fa idha huwa Uthman, tamaki huyo mtu ni Uthman ibn Affan. Akhrajahu Tirmidhi, kitabu al-Manaqib, bab manaqib Uthman, hadith nambari hiyo 3704, isnadi sahihi. Mtume anasema na wakati huo hivyo vitan, basi Uthman ibn Affan atakuwa katika uongofu. Wakati huo hajulikani ndio Uthmani, lakini aliposema tu huyo wakati huyo wakati huo atakuwa katika uongofu, katika fitna. Huyu msimuliaji anasema faqumtu ilayhi, nikasimama kumwangalia yule kijana ni nani? Fa idha huwa Uthman, tamaki ni Uthman ibn Affan. Kwa hiyo yeye katika fitna iliyotokeza, yeye alikuwa katika uongofu. Wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, anasabi Aisha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Uthman, ewe Uthman, in wallaka Allahu hadha al-amra yawman, ikiwa Allah tabaraka wa taala atakupa jukumu hili siku moja, mamlaka ni siku moja, fa aradaka almunafiquna, wakataka kukutaka wewe wanafiki, antakhla qamisaka, wakuvue kanzu yako hii ambayo Allah amekuvisha, alladhi qammasaka Allahu, Allah amekuvisha kanzu hiyo, fala takhla'uhu, basi hiyo kanzu usije ukaivua. Aisha anasema qalat, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ya Uthman, ewe Uthman, in wallaka Allahu hadha al-amra, iwapo ikitokezea ya siku Allah akakupa usimamizi wa jukumu hili kuwa kiongozi mkuu, fa aradaka almunafiquna, wakakukusudia wewe wanafiki, antakhla qamisaka, kuvua kanzu yako hii, alladhi ambayo kammasaka Allahu, Allah amekuvisha, fala takhlahu, usivue kanzu hiyo. Alhadithi Sunan Ibn Majah, Babu fadail ashabi nabii sallallahu alayhi hadith wa sahihu al-Albani fi sahih sunan. Inna ahad al-khalifa Uthman ibn Affan, hakika katika zama za ukhalifa Uthman ibn Affan, yu'tabaru al-asra adh-dhahabi, zinazingatiwa kwamba muda huu ulikuwa ni muda wa dhahabu lilkhilafati ar-rashida, katika uongofu, katika ukhalifa wenye uongofu, ala raghmi min tashwihi min qibali almuftarin, pamoja na ule uharibifu na ufisadi na uchochezi kupande wa hawa wazushi, walmudallilina, na wale wote walikuwa wenye sifa ya kupoteza makufar, waljahala, na wale wajinga. Pamoja na yote haya, lakini ilikuwa ni kipindi cha kizuri sana cha uongozi. Fa fi zamanihi, katika zama zake, imtaddat ruqatul islami, yani eneo wigo wa Uislamu ulitanuka sana. Imtaddat ruqatul islami, wigo wa Uislamu ulitanuka imtidadan adhima, mtanuko ulikuwa mkubwa sana, yani Uislamu ulienea sana katika dunia hii. Wa amma raha wal amnu, maisha mazuri na amani ya kweli. Wasdadat al-utiyatu, na watu kujitolea na kutoa kulikuwa ni kwingi sana. Miongoni mwa athari kwamba aliyesimama katika nafasi ile ye mwenyewe ni mtoaji, ye mwenyewe ni mcha Mungu. Kwa nini watu wasitoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo ni zama ambazo Uislamu umeenea sana katika maeneo tofauti, umeenea ile hali ya raha ya uzuri, rafahiyatul aish, maisha ya watu kuwa mazuri, lakini amani imekuwa kubwa, lakini watu kujitolea na kutoa imekuwa ni kwingi sana katika zama za Uthman ibn Affan. Wastamara hadha al-raha wa hadhihi al-futuhat, fanaka hii ya maisha iliendelea na ukombozi katika miji mbalimbali kuliendelea. Muda ta khilafata Uthman, muda wa uongozi wa Uthman ibn Affan, zuha 12 sana, kwa kipindi cha miaka 12. Thumma kanat alfitnatu sana 35 min alhijra, kisha fitna ikaja zaidi kukolea katika mwaka wa 35 wa hijra, sana 35 min alhijra, mwaka wa 35 hijria, hina kharaja jamaatu min almujrimina adh-dhalama, walivyotoka kundi la watu waovu wenye dhulma, uduwana kwa wadui wa dhulma na kwa dhulma, fakataluhu fi baitihi, wakamua Uthman ibn Affan akiwa nyumbani kwake. Wa huwa yaqra'u alquran, tena wamemuua hali ya kuwa Uthman ibn Affan anasoma Qur'ani. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema annasu yub'athuna yawma alqiyama ala ma matu alayhi, siku ya kiyama watu watafufuliwa kwa kitendo kile ambacho mtu kafia. Hivi ndivyo ambavyo Uthman ibn Affan ilikuwa katika maisha yake. Summary kwa ufupi ni hiyo. Kinachofuata baada ya hapa sasa ni matukio ambayo yamemwandama katika uongozi wake Uthman ibn Affan. Tutakuja kuona kwa upana mkubwa sana hawa jamaa waliokuja kwa lengo la kumua ilikuwaje, nani mchochezi na vipi waliweza kufanikisha lengo lao. Hayo yote yatafuata baadaye katika matukio yaliyojiri katika upande wake wa uhai wake. Ndugu zangu katika imani, inshallah taala leo tufike hapa, endelea na darasa yetu biidhnillah kesho Allah akitujalie. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.